Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kujumuika nasi kwenye kipindi Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI, na siku ya leo tulivyokuwa tumesema ni ya kwamba tumebarikiwa sana kuweza kujumuika na Askofu Daktari Dsavid Oginde kuweza kuangazia tu hali ya siasa ilivyo katika nchi yetu ya Kenya na vile vile nafasi ya kiungo muhimu sana katika kuweza kuendesha masuala haya, nafasi ya kanisa. Shukrani sana, unajumuika nasi katika mitandao ya Twitter na Facebook kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo huu. Askofu, umesema kwamba mojawapo ya sifa ambazo Mkenya anapaswa kuweza kuangazia ni ule ukomavu. Kwa mfano, tumeona viongozi wengi sana wamekuwa katika chama hiki, sasa wameweza kutoka katika chama hicho, tayari chama kile cha Jubilee ambacho kiliweza kuleta ahadi nyingi sana na Wakenya wengi sana wakaweza kufikiria kwamba kingedumu kwa muda mrefu, na hata labda ule muungano wa NASA kuweza kuvunjika. Naashiria kwamba viongozi ambao labda wamehusishwa na vyama hivi tunaweza tukasema ya kwamba hawafai labda kuweza kuangaziwa tunapoelekea uchaguzi mkuu ujao,
Unajua vyama vya siasa hapa Kenya havina msingi. Ni vile wanasema hizi ni buses, vehicles za kupeleka watu kwa nyumba kubwa.
za kupeleka watu kwenye mamlaka. Naam.
Bas, ukifika huko kazi yake imeisha. Ukiona kama US tumekuwa na parties mbili for centuries, not decades, centuries. The Democrats, Republicans. Husikii mtu ametoka huku ameenda kule. UK same. Kwa hivyo tukitaka siasa yetu iwe ya kudumu, lazima tuunde parties ambazo ziko na msingi ambayo haiwezi kutingisika.
Naam. Kumaanisha kwamba sheria zetu hazijaweza labda kuangazia pengo hili, zinapaswa labda.
Sio sheria. Unajua hapa Kenya tumeweka kila kitu kwa sheria. Sheria haiwezi kukusaidia.
Naam.
Ni vile umeamua wewe mwenyewe, kama vile nimesema kwa ndoa.
Kwa hivyo ni ile nia njema tu ambayo labda inatakikana.
Zia.
Aha.
Kwa ndoa kuna sheria don't divorce, hata sheria ya nini ya Biblia. Lakini wangapi bado wana divorce? Eh?
Kweli.
Wangapi bado wanaenda wanachukua mpango wa kando? Na sheria iko. Sheria haiwezi kukusaidia. Sheria ni kama guideline, ni kama reli. Inakusaidia ikueleze, ikuelekee pale unatakikana uende. Lakini kukaa kwa hiyo reli ni decision yako. Unaamua mimi nitakaa hapa, iwe ngumu, iwe rahisi.
Naam.
Na hata kwa ndoa ndio tunawaambia watu, I'll take this person for better, for worse.
For us.
Hiyo tu ndio inaweza kujenga parties ambazo zinadumu. Tunakuwa na msingi ambayo inasema hii party tunasimamia hii na hii na hii. Alafu mwingine anaunda yake, wanasema sisi ni hii na hii na hii. Alafu tunaingia kwa uwanja. Sasa sisi tunakwambia kama mwananchi, mkituchagua tutakufanyia hii.
Naam. Lakini sasa ilivyo kwa sasa daktari, wale ambao wamehusishwa sana na labda kusambaratika kwa vyama hivi vya kisiasa ndio wale ambao bado wanapiga upatu sana tunapoelekea uchaguzi wa mwaka ujao. Na sasa Wakenya
Hiyo ni shida yetu kama sisi kama wapigaji kura. Mbona tunawarudisha hao watu election after elections? Why? Baada ya kupeleka hawa watu kwa bunge, sisi ndio tunasema oh, hawa watu wanakula pesa zetu, hawatufanyii kazi, sijui nini nini. Lakini kura ikija tunawapeleka tena.
ni shida ya Wakenya.
Ni shida ya Wakenya.
Na
Na kwa nini tunawapeleka? Kwa sababu mtu amekupatia 200 bob. Kwa sababu mtu amekupatia leso. Sababu mtu amekupatia t-shirt. Hiyo imetosha wewe kumpeleka tena, kumrudisha tena bungeni au MCA au whatever level. Sisi kama Wakenya lazima tuamue viongozi wale tunawahitaji.
Na unafikiria askofu, basi kanisa ina wajibu, kwa sababu kuna wale ambao labda wanasema kwamba wapo wale wazuri ambao wangependa kujitokeza, lakini sasa yale mazingara, ile miundo msingi kwao kuweza labda kusimama na labda kuweza
Wazuri wako, wazuri wako kwa sababu tumekuwa blinded.
lakini hawaonekani.
Watu wakienda kwa rally, na mi nimekuwa kwa hii field ya politics for a long time. Hata mimi kama bishop nikiendesha gari yangu nifike hapa, nimepata vijana wamekusanyika hapo, kitu ya kwanza ni bishop, tafadhali kitu
Achaka kitu wanasema ya macho.
tuachie ka kitu kasoda nini. Nikiwapatia hiyo kasoda na niwe kwa uwanja, mi ndio nitapata kura. Hawataangalia bishop amesimamia nini. Unaona? Kwa hivyo yule mzuri akija na hana hiyo kitu, hatapata hiyo kura, hatapata hiyo kura. Kwa hivyo sisi kama wapigaji kura tusimame kwa principles.
Naam.
Vile nilisema hapo mwanzoni, huyu mtu akiingia na vile ninamjua anaweza kutusaidia kweli. Anatupatia 500 shillings, pengine anatupatia 1000 shillings, pengine ametujengea hii kanisa, ametujengea hii shule, au ametufanyia hii, lakini atatufanyia kazi tukimpatia hii nafasi. Kwa maana wengine hapo zamani bado inaendelea, kulikuwa na watu wakati wa campaign wanajua hapa inahitajika electricity, wana organize na KPLC, wanaleta poles. Eh? Mkinichagua sasa hii itamalizika, mtakuwa na stima. Mmeona hata poles zimeletwa eh. Mkimaliza kura hizo poles zinachukuliwa zinarudishwa, bado mnakaa kwa giza.
Kwa hivyo daktari, kuna wale ambao labda wangependekeza ama wangekuwa na wazo, kwa mfano kanisa labda iweze kuwasilisha baadhi ya wagombeaji ambao labda imeweza kuwahakiki, imeweza kuwapiga msasa na kuona ya kwamba wanafaa kabisa labda kuweza kuchaguliwa kwa nyadhifa hizi za uongozi.
Hiyo ni nzuri, lakini sio nzuri sana, kwa maana kanisa haiwezi kuleta candidates, lakini tunaweza kusema huyu tunamjua
Naam.
na kuna hii na hii na hii, lakini chaguo ni lenu. Kwa maana tukiingia hapo, basi tumeingia kwa slippery slope, na umeona vile hii viongozi wa kanisa wameteleza. Unakuja tunakwambia haya, tutakumwagia mafuta, we Mungu amesema ni wewe, lakini unaenda huko unapata 200 votes. Sasa Mungu gani aliongea eh?
Naam. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana vile vile kwa kanisa kuweza kuongea kwa sauti moja.
Hapana, hiyo huwezi kuingia hapo. Yetu ni kuguide. Ukisoma chapter 6, Acts chapter 6, Matendo ya Mitume chapter 6, walipokuwa wanataka kuchagua viongozi wa kanisa, apostles walisema tuwapatie watu, that's nomination, eh?
Naam.
Alafu wakaomba, alafu wakapiga kura. Chapter 2, is it chapter 1 or 2 of Acts, walipokuwa wanataka kureplace Judas, wakasema inafaa tupate mwingine achukue mahali pa Judas. Wakapata two candidates kwa nomination Alafu wakasema hawa wawili tuombe Mungu achague Mmoja. Wakaomba, alafu wakapiga kura. Na yule alichaguliwa, wakasema sasa huyu ndio Mungu ametupatia. Lakini pale kwa nomination walipatia watu criteria. Awe mtu ametembea na sisi, awe mtu hii, awe mtu hivi. Hiyo ndio apostles waliwaambia watu. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi wa kanisa ni kupatia watu criteria. Kiongozi awe mtu kama huyu, awe mtu kama huyu, ama huyu, ama awe na hivi na hivi. Alafu mnachagua, mnaleta candidates, tunapiga, tunaomba, alafu tunapiga kura. Mungu atupatie yule amemchagua. Tukifanya hivyo, kwanza tutakuwa na watu wazuri. Ya pili, hatutakuwa na hizi shida ya kupigana baada ya kura. Kwa sababu uliomba Mungu achague, ukapiga kura, Mungu amechagua. Sasa kupigana ni ya nini?
Hamna haja.
Hamna haja.
Mtazamaji mwenzetu Paul Kagi ametuandalia kile kitengo cha viongozi tajika katika kipindi hiki cha Mwanga Uongozini. Paul Kagi, kazi kwako.
Reverend Timothy Njoya si mgeni kwetu, ni mojawapo kati ya viongozi wa kanisa ambao wamehusika moja kwa moja katika masuala ya uongozi na kisiasa hapa nchini, hasa kupigania mambo ya kidemokrasia. Ndio huyo, enzi hizo za zamani, alizaliwa mwaka 1941 kule Nyeri, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Julai, na akasomea filosofia katika Princeton University na baadaye akawa mchungaji katika kanisa la PCEA mwaka 1967, lakini kwa leo yeye ni mchungaji mstaafu. Lakini historia yake imetokana na miaka hii sana sana kati ya mwaka 1980 na mwaka 1990. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu alikuwa katika mstari wa mbele katika kupigania haki za kisiasa na kijamii hapa nchini Kenya, na vilevile aliweza kupigania mageuzi ya kisiasa hapa nchini wakati huo na kurejeshwa kwa vyama vingi vya kisiasa na haki ya mikusanyiko. Picha hii inayoona hapa ni wakati ambapo walikuwa wakiandamana wakiweza kushinikiza serikali kuweza kuleta mageuzi ambao nimezungumzia kisiasa, kidemokrasia na mikusanyiko ya watu. Na wakati ambapo kulikuwa na mambo hayo, siku moja kulikuwa kuna maandamano makubwa zaidi ya kushinikiza demokrasia tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990 katika kile ambacho leo kinajulikana kama Saba Saba. Katika siku hii ambayo unamuona hapa, alishiriki kwenye maandamano makubwa zaidi kule jijini Nairobi, na katika hali hiyo walikuwa wakishinikiza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa ambao ulikuja kukubaliwa mwaka mmoja baadaye, na wakati huo watu 8 waliweza kufariki, lakini yeye aliweza kuchapwa sana alipokuwa akishiriki katika maandamano hayo. Takuwa ni kuonyesha picha hiyo hapo baadaye. Hapa Timothy Njoya namuona katika akiwa katika shughuli zake za kuangalia vitabu vyake, manake ameandika vitabu vyake kadhaa. Mojawapo kati ya vitabu hivyo, mpenzi mtazamaji, ni We the People, alafu Thinking Heavenly, alafu Acting Kenyanly, kati ya vitabu vingine ambavyo walikuja kuandika baadaye. Hapa niko na picha zake. Nimesema kwamba alishiriki katika maandamano makubwa zaidi kule Nairobi katika ambayo yanajulikana kama Saba Saba. Huyu ndiye Timothy Njoya ambaye mnamuona hapa akikabiliwa na maafisa hawa ambao walimtandika vizuri zaidi, na ndio huyu sasa amekichapwa kwa sababu ya kushiriki kwenye maandamano. Na vile vile unamuona hapa akiwa na mojawapo kati ya wale ambao walipigania uhuru wa demokrasia. Hapa namuona Raila Odinga, hapa namuona Paul Muite, hapa namuona Timothy Njoya kati ya viongozi wengine ambao walipigania demokrasia. Hapo namuona akielekea kotini katika mojawapo kati ya juhudi zake za kuweza kushinikiza demokrasia hapa nchini Kenya. Ni hayo tu basi mpenzi mtazamaji kwa leo katika sehemu yetu hii ya viongozi tajika. Hadi wiki ijayo, mimi naitwa Paul Kagi. Kwa heri kwa sasa.
Naam, shukrani sana Paul Kagi kwa kitengo hicho mufti kabisa. Askofu Daktari Dsavid Oginde, shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi Mwanga Uongozini na vile vile kwa mchango wako katika swala hili la uongozi.
Asante. Asante sana.
Naam.
Asante, nimeshukuru.
Karibu sana.
Unajua umenifanya niongee kwa Kiswahili ambayo sio mdomo yangu.
Na umeongea kwa ufasaha, umezungumza kwa ufasaha mkubwa sana Askofu.
Asante.
Nashukuru sana. Naam, labda tu kabla tu ya kumalizia, zungumza na Wakenya ambao wanakutazama, ambao wanatarajia kupiga kura mwaka ujao, labda uweze tu kuelezea vile ambavyo wanapaswa kuendesha mambo haya kwa dakika moja tu.
Yeah. Tuwe watu wa amani. Kura inakuja, kura itaisha, lakini Kenya itaendelea. Yule jirani yako unampiga sio ndio mwenye kura, you know? Na vile tumeona siasa za Kenya, leo unanifuata alafu unapiga yule mwingine anamfuata mwingine, alafu baadaye hapo hao watu wako pamoja na wewe umemuua mwenzako. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana tukiingia wakati huu, tuwe watu wa amani, wa kupendana, tupige kura kwa amani. Yule Mungu atatuchagulia ndio huyo atakuwa kiongozi wetu.
Naam, shukrani sana Askofu. Kufikia hapo basi, mtazamaji, ndipo tunatia nanga kwenye kipindi Mwanga Uongozini kwa siku ya leo. Tumekuwa na Askofu Daktari Dsavid Oginde kuweza kuangazia tu nafasi ya kanisa iwapi katika mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka ujao. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi hiki, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.